Mzozo wazidi kuibuka huko online na huu wote umekuwa ni wakati ambao mastaa mbalimbali wamekuwa wakiibua mabifu yao. Wiki iliyopita tuliona Mashalavu na wengineo wengi wakiweza kuibua machungu na mabifu ambayo yamekuwa yakiwasumbua muda mrefu. Sasa bifu zito limehamia kwa upande wa Zuchu pamoja na mwanamuziki mwenzake wa kike ambaye si mwingine bali ni The African Princess Nandy, ambaye wote wamekuwa katika competition kubwa sana ya kimziki. Ukiangalia muziki wa Tanzania, competition ni kubwa sana kwa upande wa wasanii wa kiume, lakini kwa upande wa wasanii wa kike siku hizi wamekuwa sio wengi sana, ijapokuwa baadhi wameshajitokeza na kuwepo na kufanya kazi nzuri, lakini asilimia kubwa ya wanamuziki ambao wameshika chat hapa utawazungumzia Nandy pamoja na Zuchu. Sasa Nandy na Zuchu katika competition hii imeonekana kama Nandy ni miongoni mwa wanamuziki ambao sasa hivi wamepoa mno, hawaachii nyimbo back to back, kitu ambacho kinampa nafasi zaidi Bibi Zuchu kuendelea kuwaka na kung'ara, lakini pia kuchukua nafasi na uongozi katika kinara cha muziki. Platform nyingi za muziki utagundua kwamba Zuchu ameweza kuzishikilia top kwa wasanii wa kike, na sio tu hapa Tanzania, lakini pia ukilinganisha namba kubwa ambazo Zuchu amekuwa akizipata kwa Afrika nzima, baadhi ya wasanii kama wakina Yemi Alade na wengineo wengi wamekuwa wakizisoma namba za Zuchu na kuzielewa vizuri kwamba huyu binti sasa hivi sio wa kuchukuliwa poa poa tena. Sasa Zuchu ameachia ngoma yake Antena, wimbo ambao umevunja rekodi kubwa sana. Amefanya ubunifu mkubwa sana, lakini pia pesa nyingi mzee imewekezwa. Kama unavyojua wasanii sasa hivi silaha yao kubwa ili kufika kwenye michuano mikubwa mikubwa, kuwania tuzo kubwa kubwa, lazima uonyeshe creativity pamoja na ukubwa wako katika kazi zako. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu sasa hivi ameamua naye kuwa hivyo, na ndio maana tunaona anazidi kukua mkubwa kila.